Karibu sana, karibu sana kwa siku hii ya leo. Leo nataka tuzungumze kuhusiana na wale watu ambao wana tatizo la kuvuta hivi vitu katika maisha yao. Kwa mfano kwenye masuala ya biashara, kama biashara yako haiendi sawa vile ambavyo unataka, ukienda kwenye biashara yako inakuwa hola. Uwe na ofisi, usiwe na ofisi, uwe unatembeza biashara yako, uwe na chumba chako, uwe unafanya biashara ya mtandao, yani inamaanisha una store yako ndani. Lakini wewe unayeteswa na mapenzi pia baki hapa na kwenda kukusaidia pia kuondosha hiyo changamoto ya mapenzi. Nikisema mapenzi nagusia kupendwa na watu katika huu ulimwengu, lakini pia kupendwa na yule mwenza wako wa maisha, awe mume wako, awe mchumba wako. Leo pia nakwenda kukusaidia. Wewe umetafuta kazi kwa muda mrefu na imekuwa changamoto kwako, na imefikia tu umekata tamaa, umekwenda kila sehemu, umeshindwa kupata kazi. Leo nakwenda kukusaidia kupitia hivi vitu ambavyo unaviona hapa mbele yako. Ni vitu vyenye nguvu kubwa sana, ni vitu ambavyo vina miujiza mikubwa sana, vimekwenda kuwasaidia watu wengi sana ambao wamepitia changamoto kama hizo ambazo uko nazo. Usikate tamaa. Lakini kwa wewe pia ambaye kila utakachozungumza hakuna mtu ambaye anakuelewa, kauli zako zinapingwa, kila unapokutana na watu kuzungumza mambo fulani fulani, kauli yako inapingwa. Basi leo pia nakwenda kukusaidia uweze kutatua hizo changamoto zote. Kifupi, hii ni kiboko ya kuvuta vile vitu ambavyo unavitaka katika maisha yako. Uwe unamdai mtu, pesa ziwe kwako mtihani, upati pesa zinapita tu, ama zikija hazikai zinaondoka, ama unapata pesa kidogo huwezi kufanya maendeleo. Wewe baki na mimi hapa uone ni nini kinatokea katika maisha yako, ni nini unapokea katika maisha yako. Kwa wewe ambaye unanitembelea, ni mara yako ya kwanza kabisa kunitembelea, basi jitahidi kubonyeza alama ya maneno mekundu iliyoandikwa hapo chini. Hapo chini kuna maneno mekundu yameandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza, lakini pia kama utakuwa umependa hii video ama ili darasa mpaka mwisho, hakikisha pia utalike, lakini pia unaweza kushare na watu wengine ambao unatamani wajifunze madarasa yangu. Pia inatakiwa ujue hii sheria kwa wewe mgeni. Unapoanza tu kunifuatilia, inatakiwa ujue hii sheria ambayo ninakupa ili uweze kufanikisha yale ambayo unayafundisha katika madarasa yangu naweka kila siku. Ipo hivi, kama imani yako ama kuna mtu fulani anakukataza kuhusiana na hivi vitu, yani usipende kutumia vitu vya asili ambavyo vimekuzunguka, anakwambia kwamba hivi vitu ni vibaya, ama hivi vitu ukiwa unavitumia basi kuna namna fulani utachomwa moto, ama kuna namna fulani utapitia matatizo makubwa kama utavitumia hivi vitu. Na kusii ni kweli umsikilize na uache kuvitumia mara moja, wala hili darasa usilisikilize mpaka mwisho, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitatokea kwako. Yaani wewe ndani yako utakuwa na hofu, lakini pia utakuwa na mitetemo ya ajabu. Kwa hiyo hicho kitu unachokifanya hakitotokea, bali vitatokea vile vitu kulingana na ile mitetemo ndani yako, zile hofu zako, kuona unakosea, umefanya kitu kibaya, utapata kweli mambo mabaya ndani yako, kwa sababu ndiyo ambayo unayaumba na ndiyo ambayo umesha yapokea katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu kila kitu ambacho unakiona kinakuja katika maisha yako ni kile ambacho kinaanzia katika ulimwengu wa kiroho. Nafsi yako imebeba nini, ndiyo majibu yako. Kwa hiyo zingatia sana hilo. Hapa tunatumia vitu kwa kuwa na imani, amani, furaha, lakini kuona hatukosei mtu yoyote yule, wala hatujikosei sisi, wala hatumkosei yule aliyetuumba. Tunatumia hivi vitu kwa kujiunganisha na imani yetu, kwa sababu aliyeviumba hivi pia ndiye aliyetuumba. Aliviumba kwa makusudi ili tuweze kuvitumia kutatua shida zetu, kutatua changamoto zetu. Kila mmoja aweze kupokea baraka na mafanikio makubwa sana kupitia hiki ambacho nakwenda kufundisha kwa siku ya leo. Kila mmoja aone miujiza, kila mmoja aone anapokea kile anachotamani kitokee katika maisha yake. Sasa tutakuwa na hivi vitu ambavyo unaviona hapa. Tuna asali yetu hapa, tuna sukari. Hakikisha unatafuta sukari nyeupe, lakini hapa tuna cinnamon powder. Hii ni cinnamon ya vijiti, lakini hii hapa ni cinnamon powder ambayo ipo humu ndani. Mdarasini wa unga kwa jina lingine unaweza ukaita mdarasini wa unga. Unapokwenda kutafuta mini market ama supermarket, kwa wewe ambaye upo nje ya nchi, basi utatafuta Kopo lolote ama paketi yote iliyoandikwa cinnamon powder. Lakini kwa wewe ambaye unakwenda katika masoko ya kawaida tu, utakwenda kutafuta tu unga wa mdarasini. Kama lugha yako pia inatumika hii ambayo unazungumza, basi utakwenda kutafuta kwa jina la cinnamon, kwa jina la mdarasini, mdarasini wa unga ama mdarasini wa vijiti, unaweza ukatafuta na ukautwanga wewe mwenyewe. Okay, kama nilivyosema tutakuwa na sukari ambayo ni sukari nyeupe, lakini tutakuwa na asali yetu kama ambavyo nimesema hapa tutakuwa na sukari ya mawe. Kwa hiyo kuna sukari ya unga, lakini kuna sukari ya mawe. Na hivi vyote unaweza hii sukari unaweza ukaenda kuipata supermarket ama unaweza ukaipata kwenye mini market ama kuna maduka mengine pia huwa wanauza hii sukari nyeupe. Lakini kuanzia mdarasini, hii sukari ya mawe pamoja na mdarasini, nakushauri kwenda kutafuta kwenye maduka ya dawa za asili ama hizo sehemu zingine ambazo nimetaja. Lakini hii sukari ya mawe lazima utaipata kwenye maduka ya dawa za asili. Kwa hiyo jitahidi kwenda kutafuta hivi vifaa kama nilivyosema, ili tuanze zoezi letu mara moja. Nitakupa aina tofauti tofauti za kuweza kutumia hivi vitu, ama unaweza ukatumia vyote kwa pamoja jinsi nilivyokuelekeza. Utaangalia wewe kulingana na mazingira yako. Kama vitu ambavyo nitavifundisha hapo utaweza kuvifanya vyote kwa pamoja, basi itakuwa vizuri zaidi. Kama kuna namna fulani mazingira yako yatakubana kufanya vile ambavyo nitafundisha hapa, basi hakuna shida. Hivyo hivyo utaweza kufanikiwa. Kitu cha kwanza kabisa ama namna ya kwanza kabisa ya kuweza kutumia hivi vitu ambavyo unaviona hapa, utachukua asali yako kiasi kidogo na utaweka katika bakuli lako kama hivi ninavyoweka. Utaweka tone moja tu linatosha, kwa sababu hilo litatufaa kutumia katika hiki kitu ambacho nafundisha hapa. Chukua mkono wako wa kulia, kidole cha katikati, chovya katika mdarasini wako, rudi hapa kwenye asali, zungusha hii asali, sema: Ee Mwenyezi Mungu ukapate kunijalia mimi maneno yangu yakawe matamu kama vitu vitamu. Chochote nitakachokiongea basi watu waweze kunipenda kama ambavyo vitu vitamu vinapendwa, na waweze kunitafuta ama wateja wangu wanisikilize. Chochote kile nitakachoongea wanifanyia, kama kuna mtu unamdai, sema hivyo, nitakapokwenda kuongea naye basi nikiongea kauli yangu moja tu aweze kuisikiliza na aweze kunitimizia shida yangu ambayo nataka, kama ninapokwenda ofisini kwenda kuomba kazi hivi na hivi, ama nitakapokwenda kuongea na mpenzi wangu akapate kunielewa, ama kama ni kwenda kukopa hivyo hivyo utasema. Kama unamjua mtu unaweza ukamtaja. Kama unakokwenda labda unakwenda kuongea na watu ni mhamasishaji, utasema nitakapofika wanaume wote, wanaume kwa wanawake wote wakapate kusikiliza maneno yangu waweze kunipenda hivi na hivi. Utazungumza vile unavyotaka. Umeona hapa dawa yetu imeshakamilika. Kwa kitu ambacho unatakiwa kufanya, hiki kidole paka chini ya ulimi wako, yani chini ya ulimi, sio juu pale ya ulimi. Unaweza kupaka chini ya ulimi. Kwa siku ya leo nawafundisha jinsi ya kupaka chini ya ulimi wako. Paka tu taratibu tu chini ya ulimi wako basi. Hapa tayari ujue umeshajiandaa, sasa ndo unakwenda kwenye shughuli zako. Napitiliza moja kwa moja huko kwenye shughuli zako. Nenda hiyo sehemu yako ambayo unataka kwenda. Kama ni kwa huyo John nenda, kama ni kwa huyo sijui Hamisi nenda, kama ni kwa huyo sijui director wako fulani fulani nenda. Kama unaenda kutafuta kazi nenda, kama kuna mtu unamdai nenda direct. Usianze kupita kwa jirani sijui kwa nani kwa nani, kwa sababu kuna watu wengine wana vijicho ama watu wengine wana nafsi chafu. Ukifika tu ukaongea naye, mimi nakwenda sehemu fulani, tayari anaanza kujiuliza kwa nini anaenda huko, sijui nini, ama anaenda kupata kazi ama anaenda kufanya nini. Anakufanyia vijicho, anaweza akakufanyia nuksi na ukashindwa kufanikisha jambo lako lile ambalo wewe unalitaka. Kwa hiyo zingatia sana hilo. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, chukua mafuta yako kiasi kidogo. Chukua mafuta yako kiasi kidogo. Ukishachukua mafuta yako hayo kiasi kidogo, kitu ambacho unatakiwa sasa kufanya, utachukua sukari yako kidogo, sukari kidogo sana, kwa muundo kama huu niliochukua tu kwa vidole viwili, utanyunyuzia katika hayo mafuta yako ambayo umeyaweka kiasi sio kidogo kama hivi kwenye kimfuniko, hapana. Unaweza ukamimina yakawa hata robo mafuta yako. Baada ya hapo sasa utachukua cinnamon kwa mfumo kama huu tuliochukua kwenye kidole, utanyunyuzia katika hayo mafuta yako na utatikisa vizuri haya mafuta yako, ama utakoroga tu moja kwa moja kwa kutumia hiki kidole chako cha katikati. Hiki kidole kina maajabu makubwa sana sana sana. Mikono yako ina siri kubwa sana sana sana. Kwa hiyo jitahidi kuitumia vizuri. Nitakuja kuelekeza wakati mwingine, lakini ina siri kubwa sana, na ndio maana huwa naelekeza sana jinsi ya kutumia hiki kidole cha katikati. Nitakuja kuwapa siri hii wakati mwingine. Kwa hiyo koroga yale mafuta yako huku unanuia. E Mwenyezi Mungu ukapate kunijalia. Hivyo hivyo kama ulivyokuwa unanuia Katika asali, nikawe na bahati, nikawe na mvuto, hivyo hivi, nipendwe na wanawake na wanaume. Sasa hii ya mafuta unaweza ukanuia kwa kujumlisha tu watu wote, nipendwe na wanawake na wanaume, chochote nitakachoongea, chochote nitafanya hivi na hivi, nivute watu wazuri wenye manufaa kwangu, hivyo wenye utajiri, wenye pesa, wenye mali, wenye akili, nivute wanawake kwa wanaume wema, hivi na hivi, watu watakaofanikisha ndoto zangu hivi na hivi. Utanuia wale ambao wataweza kufanikisha ndoto zangu hivi na hivi na hivi, nikutane na watu wazuri. Kwa utanuia kama ambavyo nimesema. Sasa haya mafuta yako yale mengine ulionayo utakuwa unayapaka mwili mzima, ya kawaida tu, yale ambayo uliyatenganisha ulikata nusu. Kwa hiyo yale ukishapaka haya unayapaka sehemu zinazoonekana. Kwa mfano unaweza ukapaka usoni, unapaka sehemu za mikono, kichwani, sehemu za miguu, unapaka hivyo sehemu zinazoonekana pindi unapokwenda kwa watu. Yani unakwenda kwa huyo mtu, unakwenda kwa biashara zako, unakwenda kwa nini hivyo. Ama ukiamua unaweza ukachanganya kabisa kwenye mafuta yako mengi ambayo unapaka na ukawa unapaka ili usiwe unajisahau kipindi unakwenda kwenye hizo shughuli zako. I say utanishukuru sana, mambo yako yatafunguka mpaka utashangaa. Na kitu kingine ambacho unaweza ukawa unakifanya sasa, unaweza ukaoga pia. Kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya, utaenda kuoga kawaida kama ambavyo unaogaga kila siku. Jinsi ambavyo umezoea kuoga kawaida, utakwenda kuoga hivyo hivyo, utaoga, utajisafisha mwili wako, utakuwa safi. Baada ya hapo, utachukua beseni lako ama ndoo yako. Weka maji yako katika beseni lako ama hiyo ndoo yako. Tafadhali, tafadhali usiweke maji yakajaa mpaka juu, na usitumie maji ya kutoka bombani. Tumia maji yaliyolala ndani, yani yale maji yaliyo kwenye ndoo. Hayo ndio maji ambayo utatumia, yale uliyotunza ndani. Popote pale ulipotunza ndani, kama ni pasafi, basi hayo maji ndio tunakwenda kuyatumia. Kama pia utakuwa umepata maji ya mvua itakuwa vizuri sana. Kama utakuwa umepata maji ya bahari itakuwa vizuri. Kama ya kisima itakuwa vizuri sana pia. Kama hayo maji huna, usijali, tumia tu maji ambayo uko nayo. Utamimina maji yako kama hivi. Hayo ndo maji uliyoyaweka katika ni maji uliyoyaweka sasa katika hilo beseni lako baada ya kutoka kuoga. Kitu ambacho kinafuata, utachukua chumvi. Tafadhali usibebe tu hili na kumwagia ndani ya ndoo yako kwa haraka haraka. Unapofanya hivi vitu, hakikisha unafanya kwa kujisikia kabisa. Yaani unavyoishika hiyo sukari yako, ona kabisa unajisikia unashika sukari yako hiyo nyeupe. Nimesema sukari nyeupe, usitumie sukari nyingine zaidi ya hii sukari nyeupe, usitumie sukari ya brown. Nimesema tumia sukari nyeupe. Kwa utachukua hii sukari yako na utanyunyuzia ndani ya hayo maji yako ambayo unakwenda kuyaoga. Hakikisha unatumia ndoo ambayo ni safi. Ukishamaliza utachukua sukari mawe vijiwe 3 ama vijiwe 7, na hii sukari mawe utadondoshea katika maji. Nimesema sukari mawe utaipata kwenye maduka ya dawa za asili. Ukikosa tumia sukari tu pamoja na huu mdalasini. Kama unaweza kupata hii sukari mawe, basi nenda kaitafute. Baada ya hapo utachukua unga wako wa mdalasini na utanyunyuzia hivyo hivyo kwenye maji. Unaponyunyuzia jihisi kabisa kwamba yani unafanya kitu, yani jiconnect na hivi vitu. Usiweke ili mradi unaweka. Yani weka ona kabisa kwamba okay, sasa hivi mambo yangu yanakwenda kuwa moto, mambo yangu yanakwenda kubadilika, mambo yangu yanakwenda kuwa sawa, nakwenda kubadilisha maisha yangu, nakwenda kutoa zile ndoto ambazo nimekuwa nikiziota kila siku katika ulimwengu wa kiroho, nakwenda kutoa ule ulimwengu wa kiroho na kuleta katika uhalisia. Yote ambayo unakusudia kutokea kwangu yanakwenda kutokea. Basi unakuwa unafanya hivyo. Huu mchanganyiko wetu unakuwa kama hivi ambavyo unaona. Huu ndio mchanganyiko wetu jinsi ambavyo unakuwa. Baada ya hapo sasa utatumia kidole cha katikati mkono wa kulia kama ambavyo nimezungumza ama kama ambavyo nimesema. Utakwenda kudumbukiza katika haya maji na kuanza kunuia. Kama unapenda kuongeza pia unaweza kuongeza na asali yako matone. Unaweza kuongeza asali yako matone 7 ama matone 3, unaweza ukafanya hivyo. Kama pia unataka kuongeza na mchele unaweza kuongeza, kama huna unaweza ukatumia tu hivi hivi vitu ambavyo nimetumia. Pia kuna kitu kingine ambacho unaweza kuongeza, unaweza kuweka pesa zako za sarafu 7, yani zile 500 500. Kama huna pia achana nazo, tumia sukari nyeupe tu na mdalasini, basi weka katika hayo maji yako na unuie vile unavyotaka. Manuizi ni yale yale. Mimi fulani mzaliwa na fulani, Mwenyezi Mungu kapate kunijalia nikapate kupendwa kama vitu vitamu ambavyo napenda, nikawe na bahati mimi katika biashara yangu ama katika riziki zangu, ama nikapendwe ama nikafanye nini. Kwa hiyo utasema hivyo kama ambavyo nimezungumza, utanuia kulingana na shida zako ama na changamoto zako. Sasa hapa kuna wengine kwenye biashara wako vizuri, labda tu ni mapenzi yanasumbua, ama kuna wengine kwenye masuala ya bahati kupendwa na watu tu wako vizuri, lakini kuna namna fulani tu labda biashara yake haijakaa sawa, kwa hiyo Hivi ndivyo ambavyo unaweza ukafanya kuleta bahati. Hii mdalasini huwa inaondosha vitu vibaya, lakini pia inaleta bahati sana. Haijalishi bahati gani, lakini hasa kwenye masuala ya kipato, masuala ya fedha huwa inasaidia sana. Kwa hiyo utakuwa kama hivyo vitu vitamu ambavyo umejiunganisha navyo. Kwa hiyo wewe utakuwa kama hivyo vitu, na unapokwenda kwenye shughuli zako, unapokwenda kwenye biashara zako, unapokwenda kudai deni, unapokwenda kuomba kazi, basi itakuwa rahisi sana. Ukishamaliza oga haya maji, utaoga kuanzia kwenye mabega kushuka chini na utamalizia kichwani, na utafanya kila jua linapochomoza. Kama una matatizo sana, fanya siku 7. Kila jua linapochomoza oga haya maji. Baada ya hapo sasa unaweza kuwa unatumia kuoga kila Jumapili, lakini kama unaweza kuunganisha na vile vitu vingine kama nilivyosema, utaendelea tu kupaka mafuta na kutumia hii asali yako kama ambavyo nimeelekeza unavyokwenda kwenye shughuli zako. Sio lazima kila siku, lakini jitahidi kufanya hivyo. Ama kama una issue yako ya muhimu sana, unaweza kutumia hiyo asali. Hakikisha hauogei chooni, ogea sehemu safi. Unaweza ukaweka beseni lako ndani ukajimwagia, ukabeba hayo maji, ukaenda zako kuyamwaga nje, ukaendelea na maisha yako mengine. Zoezi lingine ambalo ni zuri, zoezi linalofuata, chukua sufuria lako, weka katika moto. Ukishamaliza utachota hiyo sukari yako, utaweka katika maji wakati yameanza kuchemka. Utachukua mdalasini wako utaweka katika hilo sufuria lako wakati limeanza kuchemka. Utachukua majina ya huyo mtu wako ambaye anakusumbua sana, labda huyu anaitwa Soso Lau, na tarehe yake ya kuzaliwa tarehe 10 mwezi wa 8. Sasa hii ni kwa yule mtu anayejua tarehe ya huyo mtu. Kama hujui tarehe ya huyo mtu, utaandika tu majina yake mara tatu, yani utaandika Soso Lau, Soso Lau, kushuka chini atakuwa majina mara tatu. Huwezi andika tu jina lake hivyo hivyo kama ilivyoandikwa Soso Lau basi. Na unaweza vizuri zaidi kama utajua jina la mama yake itakuwa vizuri, utaandika Soso Lau, labda ni mwanaume, mwanamke mama yake anaitwa Lau, ni mwanamke, utaandika hivyo. Huwezi andika majina unayoyajua, usijipe shida ama usijipe tabu. Sasa hii ni kwa yule ambaye mpenzi wake hamuelewi, anataka zidisha mapenzi, ama mume wako hamuelewi, anakufanyia makorokoro, ama mke wako anakufanyia makorokoro, hayaeleweki. Kwa hiyo utaweza kutumia hivyo. Kumbuka maji yako yanachemka pamoja na ile sukari, huku ndo unaandika haya majina. Baada ya hapo utadumbukiza katika hayo maji yako ambayo yanachemka hapo motoni na utaanza kukoroga. Hakikisha unapata sufuria lako ambalo litakuwa mpya na mwiko wako ambao utakuwa mpya, mwiko ule wa mbao. Endelea kukoroga, endelea kukoroga kwa kuchora duara, endelea kukoroga kwa kuchora duara, na useme kabisa, wewe fulani fulani mzaliwa na fulani ama fulani fulani, kuanzia leo nataka unipende kama ambavyo unapendaga vitu vitamu. Nataka kila wakati uniwaze, unifikirie. Sasa hapa inategemea unataka zidisha mapenzi, unataka arudi, unataka kufanyie nini, wewe utajua wewe unachokitaka ni nini. Kwa hiyo koroga, koroga, koroga. Ukishamaliza toa hapo, acha hayo maji yapoe. Utakwenda kuyaoga hayo maji. Baada ya kukoroga kumaliza hivi, utakwenda kuyaoga. Oga kwa muda wa siku 3 ama siku 7. Mimi niko hapa nasubiria mirejesho yenu. Kama utakuwa umependa hili darasa, umevutiwa, kuna namna fulani limekugusa, ama kuna namna fulani ulishavitumia hivi vitu ukaona maajabu makubwa ama mabadiliko makubwa, tafadhali usiache kuweka like na pia usiache kuweka comment ambazo zitaweza kuashiria kwamba wewe umepokea hiki nilichofundisha. Ili uweze kupokea zaidi, unaweza ukaandika kabisa napokea, kupitia imani yako kwamba mimi hiki kilichoelekezwa nimekipokea. Unaweza ukaweka comment nimepokea ama napokea, na itakuwa kama itakuwa ndivyo ilivyo, ama useme kabisa nashukuru nimeshapata kazi, nimeshaandika comment ambazo zitakuwa ni comment za ushindi. Kumbuka kilichoandikwa tayari kimethibitika kwamba hicho kitu kimeshatokea. Kwa unaweza ukaandika hapo, lakini pia ukaacha like ili video iweze kuwafikia watu wengine. Unaweza ukajua wakati mwingine haitokusaidia wewe, lakini ikamsaidia mtoto wako ama ikamsaidia ndugu yako. Kumbuka kila unachokifanya katika huu ulimwengu kinarekodiwa na ulimwengu wenyewe, kwa hiyo inakuwa ni kama ni karma. Hujaisikia umemsaidia mtu fulani bila kujua yeye ni nani, ukaenda hiyo sehemu ukahitaji msaada na ukamkuta yule mtu uliyemsaidia kwa wakati wa nyuma kabisa. Hivyo vitu kama hivyo vinatokea kabisa katika ulimwengu. Kwa hiyo jua kabisa chochote kile unachokifanya basi lazima utakipata siku za mbeleni. Kama ni kizuri utakipata kwa uzuri, kama ni kibaya basi utakipata pia vile vile ulivyokifanya kwa ubaya. Kama sio kwako kita.